Likoni kuna shida. Likoni hakuna maendeleo. Likoni barabara hakuna hata moja ambayo iko na kabro. Likoni mvua ikinyesha maji inaingia mpaka ndani ya nyumba kwa sababu hakuna drainage. Likoni imekuwa ni kama si Mombasa tena, ni bara. Utasema Likoni ni bara. Na kuna kiongozi Likoni, kuna mbunge Likoni ambaye anaitwa Mishi Mboko, yuko na fedha za CDF. Mishi Mboko anachukua fedha za CDF anaenda nao kukula party. Friday Mishi Mboko yuko kwenye party. Saturday Mishi Mboko yuko kwenye party. Sunday Mishi Mboko yuko kwenye party na MIRAA. Mishi Mboko, tumia pesa za CDF vizuri. Na kama hao watu ambao umewachagua kwenye CDF yako akili zao haziko sawa, hawajasoma, futa wao kazi, andika wengine ambao akili zao ziko sawa ambazo wameenda shule. ODM, Mishi Mboko ndio shida kubwa katika ODM Mombasa County. Mishi Mboko is the big problem in ODM Mombasa County. Mishi Mboko ndo alifukuza huyu mama wa Kilifi anaitwa nani? Aisha Jumwa. Mishi Mboko alipiga Aisha Jumwa vita. Aisha Jumwa akanawa akaondoka ndani ya ODM. Na Raila anajua. Mishi Mboko akafukuza former women rep wa Mombasa County kwenye party anaitwa Ashu. Mishi Mboko akapiga Ashu vita. Akapiga Ashu vita mpaka akahakikisha kuwa Ashu ameenda nyumbani. Kwa hivyo Mishi Mboko wewe ndo na sahihi sasa. Mishi Mboko unapiga women rep wa Mombasa vita. Unampiga vita asubuhi, unampiga vita mchana. Hata akileta maendeleo Likoni, women rep wa sahihi Zamzam unampiga vita, unataka pia mama Zamzam aondoke kwenye party. This time round hakuna mwingine ataondoka kwenye party. Haitakuwa sisi tunatengeneza party kama hapa Jacaranda tunapigwa sababu ya ODM, tunapigwa tear gas, tunapigwa marisasi kwa sababu ya ODM, na wewe unafukuza viongozi ndani ya ODM. This time round tunaambia His Excellency Raila Amolo Odinga, Mishi Mboko must go. Chukua certificate, patia mtu mwingine. Hata watu wa Likoni wamechoka. Juzi nilikuwa Likoni Friday. Juzi nilikuwa Likoni this Friday, leo ni Saturday. Nilikuwa Likoni. Watu wanalia, wananiambia Dani, afadhali unaongea, afadhali unatutetea. Hatuna mtetezi. Huyu mama anaiba pesa anaenda nayo nyumbani. Mishi Mboko, fanyia watu wa Likoni kazi. Achana na ODM. Deputy party leader wa ODM ni Abdulswamad. Wacha Abdulswamad apange kazi za ODM. Wewe ni just a member wa ODM na hautafukuza watu katika ODM. Wewe ndo tutakuchukua, tutakutoa kwenye ODM. Umezoea kuhang kwenye koti ya Ali Hassan Joho. Una hang kwenye koti ya Ali Hassan Joho, huku unafukuza wengine. Unaenda kwa Abdulswamad, unachocha maneno, unachocha maneno, unachocha maneno, unagonganisha viongozi. Wewe ndio umegonganisha women rep na governor. Unagonganisha wabunge na governor. Sisi hatutaki mgonganisho. Na nataka kuambia Abdulswamad Sharif Nassir hivi, wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi mzuri. Tunataka muweke miti na viongozi wa kidini na viongozi wa mashirika mbalimbali. Mkae chini, mchukue women rep, chukua governor, chukua Mishi Mboko, wekeni pamoja ili ODM irudi imara kabisa. Nilisema adui si ODM kwa ODM. Adui ya governor ni watu wa UDA. Adui wa Mishi Mboko ni watu wa UDA. Kina Kitaka, kina Miraji, kuna mama mwingine hapo, kuna wengine na wengine. Hao ndio adui, kina Mwaima. Naona mbunge wa Mvita anaambia bloggers wake waende wachukue video yangu ya zamani ya 2023 wa post kwa Facebook eti na msifu.
Mimi siwezi sifu mbunge ambaye hafanyi kazi. Wananchi ndo wananiambia, Dani, tunaumia, tutetee. Na mimi kama kiongozi lazima nije nitetee watu wa Mvita. Mvita iling'ara sana. Mvita iling'ara wakati wa mzee marehemu Sharif Nasir. Mvita iling'ara. Mvita ikaja ikang'ara tena wakati wa Najib Balala. Mvita ikaja ikang'ara wakati wa Sharif Nasir Junior ambaye ni Abdulswamad ambaye ndo gavana sahi. Mvita iling'ara. Kukaingia huyu sasa shida. Bubu. Hana maendeleo, hafanyi kazi, haongei bungeni, mashinani hakuna kazi. Saa hii anadanganya watu na basari. Basari ni haki ya wanamvita. Basari ni haki ya wanamvita. Hiyo ni pesa ya ushuru yao, usiwadanganye na basari. Na naambia watu waende wachukue basari. Hiyo ni haki yao, wachukue. Machele, fanya kazi. Fanya kazi. Fanyia watu wa Mvita waliokupigia kura kazi. Acha maporojo, maporojo, ma PR, ma PR. Kama watu wako wa CDF hawafanyi kazi, futa wao kazi. Kama CDF ndo inafeli ndani ya Mvita, anza na chairman wa CDF mpaka chini, futa wote kazi, hawana mpangilio. Kuna mambo ya STCW. Mimi ndo nilileta idea ya STCW kwa ofisi yako Machele, na jinsi nilivyoileta si venye umeifanya, umeifanya nusu. Nilisema hivi, somesha watu vitu za maana, vitu za maana za kisasa, si mambo ya driving kila siku. Mombasa ni driving na tournament. Driving mtu anaweza kujisomesha. Fundisha watu STCW. STCW mtu akimaliza mlipie kitu inaitwa Seaman's Book. Baada ya Seaman's Book mtu anaweza kwenda kuomba kazi kwa cruise ship job. Akafanya kazi cruise ship job, akalipwa 300,000, akalipwa 800,000, wa kuosha vyombo akalipwa 150,000 ndani ya cruise ship job. Fundisha watu caregivers. Nikakwambia ufundishe watu kuhusu caregivers. Course ya caregivers, hizi ndo courses za maana, si mambo ya driving. Caregiving, watu wanaenda kufanya kazi ng'ambo, wanalipwa mamilioni, wanalipwa 300,000, wanalipwa 800,000, 600,000. Mtu anakuja anajenga nyumbani, anafanya maendeleo, anaishi vizuri. Kuna kozi ingine tena ya airport cabin crew, kozi ya cabin crew. Fundisha watu hizo courses, si mambo ya driving kila siku. Mvita ni driving. Abdulswamad alikuja na driving, wewe pia unakuja na driving. Kwani you are not creative? Hawa watu wako wa CDF hawafikiri beyond the box. You should think outside the box. Courses za maana za kupeleka watu mbali. Machele, fanya kazi. Na kama hao watu wako wa CDF hawakusaidii, futa wao kazi. Naona umeandika bloggers wengi wa kutukana watu na kuform account fake za kutukana watu. Machele, watu wako ambao umeandika kama blogger wako na account fake fake, na hizo account fake fake ndio ambazo zinatukana Governor Abdulswamad kwenye mitandao. Ambia watu wako wafute hizo account, waachane nazo. Kila siku tunakuona na Abdulswamad, lakini ukishatoka kwa Abdulswamad unaenda unaambia bloggers wako watukane Abdulswamad. Hiyo maneno lazima ikome, lazima ikome. Asante.